Daima. Akamkazia macho, akampenda. Awali ya yote nimshukuru sana Mungu kwa safari yetu tulipoanza mpaka sasa. Ni safari ndefu sana. Kiufupi tu, safari yetu ya uzinduzi au kurekodi tulianza 2019, tulianza kurekodi audio, safari ikaendelea taratibu kulingana na changamoto mbalimbali. Hatimaye 2023 leo hii tunazindua albamu yetu ya video. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Zaidi sana niendelee kuwashukuru sana ambao wanatunga mkono pamoja na baba yetu Paroko alikuwa anatuombea sana, maana changamoto mbalimbali tulikuwa tunamshirikisha. Baba, tumekwama hapa, anatupa mawazo mbalimbali. Hatimaye leo hii jambo letu limetimia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nisio na mengi sana kulingana na muda, nimkaribishe baba Paroko aweze kubarikia flash zetu. Baada ya hapo ratiba itaendelea. Kristo.
Kristo. Kanisa la Kisinodi. Kwanza napenda kuwatakia siku njema Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Hongereni sana wanakwaya. Na Jumuiya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Hawa ni mapacha, kwaya na jumuiya ni mapacha. Wakristo, kusali, kuimba ni kusali mara mbili, tunaambiwa. Kusali mara mbili, sala inaanzia ndani ya moyo lakini inajionyesha nje. Wakristo, leo ni siku ya pekee kwa hawa wanakwaya wetu. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri ya kutoa albamu ya video. Sijaiona bado, lakini nafikiri nitaiona baadaye. Lakini naamini ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri, ni kazi nzuri. Kwa hiyo Wakristo, nyimbo ni mahubiri. Nyimbo ni mahubiri, ni neno la Mungu katika muundo wa mahubiri. Na kama neno la Mungu katika muundo wa mahubiri, tunapaswa kuwa na mahubiri haya mikononi mwetu. Muda si mrefu tutabariki kanda, alafu ataanza kuinadi kwa lugha nzito na nzuri ya lugha za mbinguni. Naomba sana Wakristo, usiache haya mahubiri. Tuondoke wote na haya mahubiri, tuende nayo nyumbani. Lakini katika kuondoka na haya mahubiri, hatuondoki tukaacha bure, tunaacha mchango wetu. Kwa nini mchango wetu? Kwa sababu kwaya hii inapaswa kuendelea kujinoa kwa ajili ya kuendelea kufanya kutimiza shughuli nyingine za kwaya kwa lengo moja tu, Yesu ahubiriwe, neno la Mungu lifike mbali. Kwa hiyo tunapoondoka na mahubiri haya yanatufaa sisi, tunaondoka na mahubiri haya tunawafaa wao, maanake tutawachia mchango wetu na waweze kuweka mambo ya vizuri na kwaya iweze kustawi, waweze kumwimbia vizuri Mwenyezi Mungu. Mimi nawapongeza Jumuiya ya Mtakatifu Teresia kwa kazi nzuri, na naamini waamini wote tutawaunga mkono. Tumshangilie Mungu. Naomba ziletwe hapa Allah. Ziletwe hapa, tunabariki mara moja.
Ombe. Ee Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye upendo, huruma na upendo, tunaomba ubariki hii albamu ambayo leo hii tunaanza kuitumia. Bariki albamu hii Mwenyezi Mungu, utujalie na tubariki sisi wenyewe ambao tutaitumia albamu hii, tuweze kusikiliza nyimbo zilizo katika albamu hii, na kwa njia hiyo Mwenyezi Mungu tuzidi kukujua zaidi, tuzidi kukupenda, tuzidi kukutumikia, tupate afya njema roho na mwili katika maisha yetu, na daima tutembee katika mapito yako. Tuwe sio wasemaji tu bali watendaji. Tuweze kwa njia hiyo kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni ulivyo mtakatifu. Wajalie wote watakaonunua albamu hii wapende kuisikiliza. Lakini katika kuichukua albamu hii tuachie pia mchango kidogo hawa wanakwaya wetu. Tuwe wakarimu, tuwe wakarimu kwa hii kwaya. Mwenyezi Mungu tunaomba ubariki yote ambayo yatafanyika katika kanisa hili kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Katika furaha hii, kama alivyosema baba, leo tunanadi hii album ya kwaya yetu. Wameimba vizuri, kwanza wapigeni makofi mengi sana. Kazi kubwa iliyo mbele yetu ni kutimiza yale ambayo baba ametuhubiria leo. Tuseme ndio, tutende. Tumealikwa tutende na si vinginevyo. Lakini kabla hapo basi, naomba nimkaribishe mgeni rasmi ambaye ameandaliwa, ni miongoni mwetu, ni mwenzetu ambaye ni afisa mstaafu, amekuwa katika serikali kwa miaka mingi na mwishoni kabisa Wizara ya Madini akiwa mtawala wa wizara ile, naye si mwingine ni ndugu yetu Mshasi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwanza napenda nianze kwa kumshukuru paroko kwa kuruhusu tendo hili kufanyika katika kanisa hili leo na muda huu. Lakini pia nimshukuru sana MC Makunde kwa kukubali wito wetu na kuja kuhamasisha kwa ajili ya kuinua kwaya yetu ya Mtakatifu Teresia mtoto wa mtoto Yesu. Pili, natumia nafasi hii kuwaomba kwaya hii imefanya makubwa, imetoa albamu hizi, lakini nadhani bado kuna mapungufu kidogo, inataka ifanye makubwa zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaomba ili tuweze kuinua, muweze kuchangia chochote mlicho nacho ili tuweze kwenda mbele zaidi. Baada ya kusema hayo machache, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.